Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe mtazamaji, kwa sababu Mungu amekulinda ili tukaweze kupatana siku hii ya leo. Na leo niko na furaha maana Mungu ni mwaminifu, amenipa mgeni mara ya pili, na labda kwa yule ni mara ya kwanza kujiunga na sisi. Niko na mgeni na sio mwingine, ni mchungaji, na ningependa nimkaribishe ajitambulishe ili tukaweze kuendelea. Karibu sana mchungaji, siku ya leo kwa kututembelea hapa studio.
Amen. Asante sana Bwana Njoroge, na nashukuru Mungu hata kwa sababu ya mtazamaji wetu.
Amen.
Majina yangu naitwa Reverend Harrison Kariuki na nina hudumu kwa kanisa la Deliverance Church mahali kunaitwa Baraka, maeneo ya karibu Umoja, na namfurahia Bwana kwa sababu ya mwaliko huu.
Amen.
Naamini Mungu ya kwamba mambo yote ni salama. Asante.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kukubali mwaliko wetu. Kwa mtazamaji, mtumishi wa Mungu tulikuwa tumemwalika wakati uliopita na akatubariki sana. Na leo naamini ya kwamba mtazamaji wetu utabarikiwa zaidi na kwa sababu ya yale manufaa tutapata siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukifundishwa kuhusu mambo na uwepo wa Mungu katika pale kanisani, na labda kwa yule mtazamaji ama yule ambaye labda hakuweza kuelewa, maana sisi wote huwa hatukachi ama hatupati ufunuo pamoja. Anasema uwepo sasa, na nimekuwa nimeokoka, nimekuwa katika kila wakati na kuanga katika huduma, na kuanga kwa maombi, na kuanga kwa kila shughuli ambazo zinaambatana na uokovu. Huyu uwepo tunafundishwa ama tunaambiwa kukuwe na uwepo. Labda kwa mtazamaji ambaye labda hajakuwa na hiyo ufunuo ama alisikia mahubiri kama haya akiendelea lakini hakuweza kuelewa, unaweza tuelezea kwa ufupi?
Nashukuru, hilo ni swali nzuri Bwana Njoroge.
Yes.
Na wakati mtu ameokoka ni kuzaliwa, huwa amezaliwa kwa familia ya Mungu, amezaliwa mara ya pili.
Mm-hmm. Yes.
Na ukishazaliwa Mungu anakuwa baba yako.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu uwepo wa Mungu, tunaongea kuhusu kuwepo kwa Mungu katika maisha yako, katika mambo ya maisha yako unayoyafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa mfano, ni vizuri uelewe ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba awe nasi kila wakati, ya kwamba atusaidie kwa maisha tunayoyaishi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So uwepo wake ni wakati anakuja kwa Roho wake Mtakatifu ili akusaidie kwa mambo unayofanya maishani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
So ni ile hali ya kutoishi peke yako.
Mm.
Unahisi katika maisha haya ya imani ya kwamba haupo peke yako.
Mm. Mm.
Ule mwaliko wa Mungu kwa hali zako ili ya kwamba usiende peke yako katika maisha.
Amen.
So uwepo wa Mungu ni ile hali ya kuwa na Mungu katika mambo unayofanya maishani.
Mm. Amen.
Amen.
Asante. Nashukuru sana kwa sababu ya kutuelezea hivyo. So kwa mfano ni kama sasa Mkristo, yale mambo ambayo nafanya, so sio mambo hata na huduma ama pale maombi, hata katika labda zile kazi zangu nafanya, ama katika yani chochote kile najishughulisha kama Mkristo, kukuwe na uwepo wa Mungu.
Ndio hiyo Njoroge. Sasa unajua Mkristo ni vizuri aelewe ya kwamba yule ambaye ameokoka haishi maisha mawili.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Hawezi kusema kwamba kuna wakati unaishi maisha ya kiungu na maisha ya kidunia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati ambapo umeokoka unastahili kujua kwamba sasa wewe unaishi maisha ya kifalme, maisha ya kiungu.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo hata ukiwa biasharani bado wewe ni wa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata ukiwa kwa huduma bado wewe ni wa Mungu. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu awe na wewe wakati wa biashara.
Okay. Mhm.
Mungu awe na wewe wakati wa huduma za mambo ya kanisa.
Mm.
Mungu awe na wewe katika kila unachokifanya.
Mm.
Yaani uwe na Mungu masaa 24 ya siku na siku 7 za wiki.
Mhm.
Hakuna siku ambayo unastahili kuwa unaishi nje ya Mungu eti kwa sababu kuna kitu unafanya.
Mm. Mm.
Hawezi kuishi maisha mawili. Kama umeokoka, wewe ni wa Mungu.
Mm. Mhm.
Maisha yako yote uishi ndani ya Mungu.
Okay.
So huo ndio uwepo ambao tunatafuta, ya kwamba tugundue ya kwamba sasa kwa sababu tumeokoka, sasa tukae na Mungu.
Mm. Mm.
Tumemleta karibu, tumemwalika katika maisha yetu.
Mm.
Tusikubali kufikiria kwamba tunakutanaga na Mungu kanisani, ati kwa biashara hayupo ama hatumhitaji.
Mm. Mm.
Wewe unastahili kuwa na Mungu hata kwa biashara yako, hata kwa mahusiano yako na majirani, uwe na Mungu.
Mhm. Mhm.
Uwepo wake ukusaidie.
Okay.
Mungu anataka kukusaidia masaa yote, si wakati fulani tu.
Mm.
Amen.
Amen. Nashukuru. Labda mtumishi wa Mungu, kulingana na ujumbe ambao huwa napeana pale kwa mtandao, kuna kitu kuna ujumbe nimewahi peana pale nikasema ya kwamba kuna roho anaitwa roho wa mazoea, ya kwamba Mkristo kuna wakati anafanya jambo anazoea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa katika huo uwepo unakuta kuna Mkristo labda amekuwa akifanya huduma, amekuwa akiomba, na katika hali ya kukua hivyo unakuta labda mambo mengine tofauti, labda ya uchungu ama ya kumletea hasara yamemtendekea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sasa unakuta labda anasema sasa huwa nafanyanga, naomba, nafanya nini, kwani uwepo umeenda wapi?
Mm-hmm.
Mbona haya kanifanyikia?
Aha.
Mtu kama huyu unaweza muelezea namna gani?
Kuna kitu nataka uelewe hapo. Umesema mazoea.
Eh, eh, mhm,
Mwanzo wa Mkristo yeye huanza na Mungu, na unapoanza na Mungu, uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, unaweza kuomba na mambo yatendeke kwa haraka.
mm, mhm.
Alafu wewe ufikirie ni maombi yamefanya nini, yamebadilisha mambo.
Nimefanya hivi.
So kile mtu hufanya ni ya kwamba yeye huzoea, anafikiria maombi haya, mambo ninayosema na Mungu ndiyo yanafanya mambo yabadilike, na kwa hivyo asahau uwepo.
Mm, mhm, mm, yes.
Unaona, for example, mtu aseme nilitoa pesa ama nilitoa mbegu na nikamuona Mungu akifanya kitu.
Mm, mm,
Kwa hivyo afikirie ni kutoa na kupokea, asahau ya kwamba alitoa katika uwepo wa Mungu.
eh, uwepo wa Mungu.
So yeye akazoea kutoa, akasahau palikuwa na kitu kingine zaidi ya kutoa. So pamoja na maombi, uwepo wa Mungu, pamoja na kutoa, uwepo wa Mungu.
Amen. Mm, uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu.
So tusizoee na tufikirie ni yale matendo huwa tunafanya ndio huwa yanatuletea matokeo. Si hayo matendo, ni uwepo wa Mungu tunapofanya hayo matendo.
Mm, mm,
So tusimweke Mungu mbali na tuseme tunaomba, na tusiweke Mungu mbali na tuseme ati ya kwamba tunatoa.
okay. Mm, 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 mm,
Lazima kutoa kwetu kuwe Mungu awe shahidi, awe pale, tumhusishe. So si tusizoee na tusizoee matendo tumsahau Mungu.
mhm. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, katika huo uwepo wa Mungu, unakuta watu bado mambo imewafanyikia, na labda kwa mfano unakuta mtu unajua kama hapa tunaishi ni ulimwengu, na huyu ulimwengu kuna mambo mengi sana ya majaribu, mambo ambayo hata wewe ukiangalia tunashindwa ni wapo unaweza torokea.
Mm. Mm.
Kwa mfano unakuta mtu ni mwaminifu na unakuta kabisa yeye kwa moyo wake ama katika Ukristo wake anasema kwamba mimi niko ndani ya Mungu na uwepo huko, lakini unakuta jambo limejileta.
Mm. Mm-hmm.
Unakuta kama ni tuseme, wacha nipeane mfano kama biashara.
Mm-hmm.
Unakuta alikuwa anafanya biashara vizuri, lakini kitu imekuja kigafula, ameenda hasara, unakuta biashara imeporomoka.
Mm. Mm.
Sasa katika mtu kama huyu ambaye amekuwa Anashughulika vizuri katika maombi na anaamini ya kwamba uwepo ulikuwa pamoja na yeye. Mambo kama haya yanapokuja kighafla na ni mwaminifu, na aanze kukuwa na ile kama kuregreta, naona ni kama hakukuwa na uwepo wa Mungu. Mtu kama huyu unaweza msaidia aje? Kwa sababu watu wanajipata kwa majaribu, lakini wanashindwa, wanaona ni kama, kwa sababu wanaona ni kama labda uwepo wa Mungu huko kwako.
Labda Mungu hayuko.
Mm-hmm.
So kile ambacho nataka nimwambie msikilizaji wetu ya kwamba, ama mtazamaji, ya kwamba hata ingawa tuko ndani ya Mungu na uwepo wake tuko naye, ni vizuri tujue ya kwamba sisi hupitia mateso, ya kwamba mateso ni ya watu wote, lakini jinsi ambavyo utatokea ndio inaelezea tofauti ya wewe ni nani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay.
So kile ambacho nataka wapendwa wajue ni ya kwamba Biblia inasema mengi ni majaribu ya wenye haki.
Mm-hmm.
Unaweza kujaribiwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya biashara na shetani akusingizie ya kwamba unampenda Mungu kwa sababu ya biashara, ya kwamba sasa umenawiri na upendo wa Mungu uko kwa moyo wako, na ihitajike ujaribiwe kama unaweza kuendelea kumpenda Mungu hata wakati hauna biashara.
Mm. Mm-hmm.
So wale watu wa Mungu ambao ni waaminifu, hata wanapopitia mazito wajue wanajaribiwa, na ni vizuri waishi katika hayo majaribu katika kumwamini Mungu, na wajue ya kwamba Mungu hajawaacha, na wakishinda hayo majaribu, Mungu anawalipa kitu na malipo zaidi ya kile walichokuwa nacho.
Mm-hmm. Okay. Amen. Mm. Amen.
So ni vizuri tujue kama Wakristo bado kutapitia mateso, tutapitia mambo mazito, lakini tusimwache Mungu ama tuwe na shaka na yeye, ati tufikirie kwamba hayupo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Mimi kile ninajua ni ya kwamba utapitia hali ambazo baadaye utakuwa bora kuliko vile ulivyokuwa, kwa sababu utapitia majaribu ili ujaribiwe uaminifu wako na Mungu hata wakati haupo.
Amen. Mm.
Unajua wakati mwingine tunapanda juu sana mpaka inafika kiwango ya kwamba tunafikiria hatuwezi kurudi chini tena, na kwa hivyo ndani ya mioyo yetu tunafikiria kwamba sasa tumefika mwisho, na hali ya Mungu ndani yetu inapungua, na wakati huo unaweza jikuta ya kwamba kile ulichokuwa nacho kimetoweka.
Mm-hmm. Yes. Mm-mm. Mm.
Lakini wakati kimetoweka, usimwache Mungu na usikuwe na shaka na yeye.
Amen. Mm.
Endelea kumwamini katika hayo mateso, na utamuona akija kwa upya katika kila jambo.
Amen. Amen.
Amen.
So kumaanisha, mtumishi wa Mungu, kumaanisha kwamba hata kama utaona ya kwamba kuna hizo hali za majaribu, usione ni kama uwepo wa Mungu haupo.
Usione kama uwepo wa Mungu haupo.
Mm.
Kile kizuri cha kufanya, Njoroge, wakati umepitia majaribu, kwanza, jambo la kwanza ni kuangalia hali zako na Mungu.
Mm.
Ni vizuri kwanza kutokuwa na ile self confidence, ile confidence ya kiwanadamu, useme ya kwamba ninajaribiwa tu, mimi niko sawa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Usikubali kwanza kwenda kwa hiyo njia. Kitu cha kwanza ukipitia mateso, angalia kama kuna hali isiyo ya mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na kwa hivyo kitu cha kwanza unaomba Mungu akusamehe iwapo jambo lile limetokea kwa sababu yako.
Mm. Mm.
Unamwomba Mungu ya kwamba kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa limehusiana na wewe, ambalo limeleta hasara ile, unamwomba Mungu akusamehe.
Mm. Mm.
So ukishatengeneza njia zako na Mungu, sasa unamuomba iwapo ya kwamba hizi ni mbinu za muovu shetani, so vita vile vya nje akupiganie.
Amen. Mm. Mm.
Lakini mwanzo lazima kwanza ujinyoshee kidole, uone ya kwamba ina uwezekano pengine nimefanya jambo lisilompendeza Mungu, na unatengeneza njia zako na Mungu mwanzo.
Mm. Mm-hmm.
Si lazima uwe umekosa, lakini si vizuri kufikiria ya kwamba hujakosea.
Mm. Hujakosea.
So unatafuta kuomba Mungu kwanza akuokoe kwa jambo ambalo linaweza kuwa ni wewe umefanya.
Mm. Okay.
Baadaye hiyo sasa unamuomba Mungu akuokoe na mambo ambayo umeyapitia baada ya kutengeneza njia zako na yeye.
Mm. Mm. Okay.
So Mungu yupo, uwepo wake yupo, na ni vizuri kujua, Njoroge, unapopitia hali nzito, Mungu anakupenda.
Okay. Mm. Mm. Amen.
Hata mambo hayo unayapitia ni dhihirisho la upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu huwaadhibu anaowapenda.
Okay. Mm. Amen.
Amen.
Asante. Labda kabla tuende tupumzike kidogo, kuna watu wanaangalia uwepo kwa Wakristo wenzao.
Mm-hmm.
Unakuta mtu labda mnashiriki pamoja, ama ni mtu labda ni pale ni kiongozi pale labda pahali unashiriki, lakini sasa unapomwangalia unaona ni kama sasa haupati uwepo kama huo ambao tunafundishwa.
Mm-hmm.
Unaangalia unaona labda haiendi vile, ama kulingana na vile naona haiko sawa.
Mm. Kama hana uwepo.
Sasa Mkristo anaweza yani uwepo wake anaweza ukopea na kwa uwepo wa mtu mwingine Mkristo, ama yeye mwenyewe anafaa ajue ya kwamba ni mimi tu na Mungu, uwepo wangu nafaa nitengeneze mimi na Mungu wangu, sifai
Sasa kile ambacho nataka uelewe ni ya kwamba number one, hauwezi kujua kiwango cha Mungu kwa maisha yangu. Kile tu kitakufanya uone kuna Mungu ananishughulikia ni matokeo ya maisha. Hawezi tu kuniangalia na useme ya kwamba uwepo wa Mungu ni wa kiwango hiki. Hilo ni jambo la kwanza, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tunawajua kwa matunda.
Kwa matunda.
So matunda, matokeo ya maisha yanaweza kukusaidia kujua kama tuko na Mungu. Na kwa hivyo kile ambacho nataka uelewe ni ya kwamba mahusiano ya Mungu na mtu ni ya kibinafsi.
Okay.
Ni kibinafsi. Hauwezi kuchota uwepo wa Mungu nilio nao ili ya kwamba uwe ndio uwepo wako. Kile ambacho tu unaweza kufanya ni kutengeneza urafiki na mimi na ujue ni mambo yapi haya ya kiungu mimi hufanya, kwa sababu uwepo hauji bure.
Okay.
Uwepo hauji bure. Uwepo unakuja kwa mambo fulani. Lazima kuna mambo, mahusiano fulani unafanya na Mungu. For example, pengine wewe unaomba, pengine unafunga, pengine unamtafuta Mungu, kwa sababu Biblia inasema ukinitafuta nitapatikana. So unaweza tengeneza urafiki na mtu kama huyo na akusaidie kujua ni mambo yapi haya yeye huwa anafaa, kama unapendezwa na maisha yake ya kiroho, kwa sababu unaweza kuona mtu ya kwamba vile anavyoenenda maisha yake yanang'aa hivi kwamba ana uwepo wa Mungu, lakini hawezi kuja kuchota bila kufanya yale ambayo yeye anafanya.
Anafanya. Wa Mungu. Amen.
Lakini pia uwepo ni wa kibinafsi.
Asante.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu na asante sana mtazamaji wetu. Nafikiri mtazamaji wetu umeweza kujifunza jambo, na hakika hata mimi nimejifunza jambo, na naomba tu Mungu aendelee kutusaidia na anaweza endelee kutusaidia kutupa mtumishi wa Mungu ili tunapomuita akuje kutupea kutufafanulia mambo kadhaa tuweze kupata msaada.
Amen. Mm. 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 Mm.
Mungu atakubariki. Na mtazamaji nawe ukiendelea kututazama, kutufuatilia, Mungu atakubariki na atakutenda mema, na kuna ufunuo utapata zaidi na uweze kuishi kwa amani. Labda mtemushe Mungu jambo la mwisho ili tuweze kuwaga mtazamaji.
Asante. Kile ambacho naweza taka kumwambia mtazamaji wetu ni ya kwamba atamani uwepo.
Amen.
Atamani uwepo wa Mungu. Katika maisha atamani kumwambia Mungu aende na yeye katika maisha. Usikubali kuishi maisha makavu, mtazamaji wetu. Endelea kumtafuta Mungu na umuombe akusaidie katika maisha. Jaribu jambo ambalo unalolifanya, umuite Mungu kwa hilo jambo na uone atafanya nini katika hayo mambo.
Amen.
Hebu angalia vile ambavyo wewe hushughulikia maisha yako, alafu ujaribu kumuita Mungu na uangalie matokeo yatakuwa tofauti kabisa na vile wewe huona wakati uko peke yako. So mimi nakuombea uwepo wa Mungu, utamani ili ya kwamba unapoenda naye uone tofauti kubwa kuliko wakati wewe uko peke yako.
Amen.
Kwa yote tunaomba Mungu akubariki mpaka wakati tutakutana tena, tunasema tunakupenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Tuonane wakati mwingine.
Amen.